Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa hii ya kwamba muda huu tupo hapa, tumekusanyika na tumekutana kwa lengo la kukitumikia kitabu chetu cha Qur'an al-Karim. Tumekuja kuwasikiliza na kuwashuhudia vijana wetu hawa ambao mmewasikia na mmewaona waliohifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira kwetu sisi sote, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wale muttaqin, wacha Mungu. Na sisi biidhnillah tutakuwepo katika hilo duara la wacha Mungu. Baada ya utangulizi huo, kwa sababu ya muda sitorefusha mazungumzo ambayo nimetakiwa nizungumze hapa kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama ya Zanzibar, Zanzibar Istiqama Charitable Organization. Nukta ya kwanza ambayo nitapenda kuizungumzia ni umuhimu wa hili jambo ambalo sisi tumekusanyika kwa ajili yake, nayo ni Al-Qur'an Al-Karim. Kama nilivyotangulia kusema, Al-Qur'an Al-Karim ni mwongozo wa viumbe vyote katika huu ulimwengu, mwongozo ambao umekuja kutubainishia njia za haki tuzifuate na njia za batil tuziwache. Kwa kuwa huu ni mwongozo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia na kutuelekeza kwamba elimu ya mwanzo ambayo inapaswa kusomeshwa ni hii Qur'an. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, allimu auladakum alquran, wasomesheni watoto wenu Qur'an, fa innahu awwala ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi Allahi huwa, kwani kwa hakika hiyo Qur'an ni jambo la mwanzo ambalo linapaswa kusomeshwa katika elimu ya Allah ni hiyo Qur'an. Na leo alhamdulillah tumewashuhudia vijana wadogo kabisa katika umri wakisoma kwa kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala at-tawfiq na wepesi katika njia yao ya kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, napenda kufafanua nini mafhumu ya kuhifadhi Qur'an. Kuhifadhi Qur'an si tu kama tulivyoshuhudia hapa kwamba mtu amezihifadhi aya katika kichwa akawa anaweza kuzirejea na kuzikumbuka na kuzisoma. Hii ni namna moja ya kuhifadhi Qur'an al-Karim, lakini iliyokuwa muhimu zaidi katika kuhifadhi Qur'an al-Karim ni huku kuisoma na kuihifadhi katika kichwa chetu, lakini kuifanyia kazi yale ambayo tumeyahifadhi katika kitabu hicho. Huyu ndiye ambaye atakuwa ameihifadhi Qur'ani ukweli wa kuihifadhi. Kwa hiyo kwa sasa hawa walioingia katika mashindano wameingia katika hatua ya pili ya kuhifadhi Qur'ani. Kwanza wameisoma, pili wameihifadhi katika vifua vyao, hatua yao ya tatu biidhnillahi ta'ala tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wafanyie wepesi wa kuyafanyia kazi haya mambo ambayo wameyahifadhi katika vichwa vyao na nyoyo zao. Jambo la tatu ambalo sikuwa nimelipanga mwanzo, lakini baada ya kuwa nimeyashuhudia hapa, tunaona masha Allah ushiriki wa upande wa wanawake ni ushiriki mzuri. Wameshiriki kwa kujiamini na wameshiriki kwa idadi kubwa.
Ushiriki huu usiwe tu ni ushiriki wa hapa na kushindana na kupata zawadi, lakini huo ni ushiriki kwa kujitambua kwamba mwanamke katika jamii ana nafasi kubwa katika kulea na kutengeneza. Ikiwa tumeweza kumtengeneza mwanamke kama hawa ambao wamehifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinachoongoza katika maisha yao ya dunia na maisha ya akhera, basi bila ya shaka fil mustakbal tutakuwa na jamii nzuri iliyotengemaa. Na haya si maneno ambayo nimeyatunga au maneno ambayo ninayasema bila kuwa na ushahidi. Katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, nadharia hii ya kwamba mwanamke ndiye ambaye anatengeneza, basi mwanamke akiwa mwema na nyumba nayo anayoitengeneza itakuwa njema, hata akiwa yule msimamiaji wa nyumba ile ni Firaun. Tunasoma katika suratu At-Tahrim, daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Imra'ata Fir'aun, mumewe ni Firaun, lakini yeye kwa kuwa alikuwa mwema, basi aliweza kuitengeneza nyumba na Musa akapita katika nyumba hiyo, ikawa ni sababu ya kuongoka. Firaun juu ya nguvu zake zote alishindwa kumbadilisha mraata, na sababu ya kushindwa kumbadilisha ni kwamba alishikamana na mafunzo ambayo alitakiwa ashikamane nayo, nayo ni mafunzo ya dini na imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na upande mwingine hivyo hivyo, ikiwa mwanamke huyu hatutengemaa, basi itarajiwe kwamba nyumba hiyo itabomoka hata ikiwa msimamiaji wake ni nabii. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Pamoja na kwamba wasimamizi wa nyumba walikuwa ni manabii, lakini kwa sababu wanawake wanaosimamia nyumba ile hawakutengemaa, basi nyumba zile ziliharibika. Kwa ushiriki huu ni ishara nzuri ambayo inatupa matumaini ya kwamba mustakbal qarib tutakuwa na vizazi ambavyo vimetengemaa katika tabia zao kwa sababu ya kupata mafunzo ya dini ya Kiislamu kupitia Al-Quran Al-Karim. La tatu, kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama ya Zanzibar, napenda nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao wamehusika kulitekeleza jambo hili adhimu, kuanzia kamati ya tahfidh, kupitia kwa majaji, kufikia kwa wanafunzi walioshiriki, mpaka kwa walimu ambao wamewaandaa wanafunzi hao. Hii kama inaonyesha kitu, basi inaonyesha umuhimu mkubwa ambao au na juhudi kubwa ambazo hawa watu wanazitoa katika kutumikia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amali zao hizi katika mizani zao za kheri, na wakutane nayo siku ya Kiyama wakiwa wameandaliwa malipo makubwa bighairi hisab. Mwisho kabisa, nitoe nasaha kwa nafsi yangu ninayozungumza na kwa waliohifadhi, walioshiriki na wote waliohudhuria hapa, kwamba sisi Waislamu tuna fursa kubwa ya kufanya vyema katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera kupitia kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho kimebeba kila aina ya miongozo, zikiwa katika amri na makatazo ambayo yanatupeleka katika maslahi ya nafsi zetu na maslahi ya dunia yetu na maslahi ya akhera yetu. Basi yule mjanja, yule ambaye amekwenda na wakati, yule ambaye ni mwerevu zaidi, ni yule ambaye atakuwa ameshikamana na mafunzo ya kitabu hichi na kuyafanyia kazi. Na yule ambaye ni mshamba, mjinga, basi atakuwa yule ambaye ameacha kitabu hichi na mafunzo yake akakiweka pembeni. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na nawahusia wote mnaonisikiliza, tushikamane na kitabu chetu cha Qur'an al-Karim kama ni mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Mwisho kabisa, nawatakia kila la kheri walioandaa hafla hii, na insha Allahu taala katika miaka inayofuata Allah awajalie, awape uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko walivyofanya katika miaka hii na miaka iliyopita. Tushuhudie maendeleo, tushuhudie mabadiliko mazuri katika uendeshaji, uandaaji, ushiriki na mambo mengine. Baada ya hayo, napenda kusema kwa wote mliohudhuria, shukran sana kwa kuhudhuria katika hafla hii. Kuhudhuria kwenu ndio kufanikisha jambo hili, na tunawashukuru meza kuu iliyoendesha mashindano haya kwa juhudi zao kubwa na usimamizi wao wa hali ya juu mpaka kulifanikisha jambo hili. Na ninarejesha tena shukrani kwa kamati nzima iliyoandaa mashindano haya. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Na katika mambo kama haya ndiyo mambo ambayo yanapaswa kuwa ndani yake kuna mashindano. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na hivi sasa ni muda wa kujua matokeo ya mashindano yetu haya. Tutamwachia Sheikh Suleiman fursa hii, falyatafadhal mashkuran majura.
Inshallah tumewaangalia vijana wetu na mashaallah kila mmoja kafikisha bidii kwa upande wake, kajitahidi, kafanikiwa. Kwa hiyo katika kufanikiwa bila shaka kuna kupishana, atakayekuwa kafanikiwa zaidi na kafanikiwa kidogo, lakini kila mmoja kafanikiwa. Kwa hiyo inshallah tunatoa matokeo, na utakapotajwa jina lako utanyanyuka ili ukapokee zawadi yako insha Allah. Tunaanza na poti la juzuu ya kwanza.
Kabla ya matokeo inshallah tunamuita Sheikh Salim Abdulsalam pamoja na Sheikh Salim Al-Batashi waje kugawa zawadi kwa wanafunzi inshallah.
Haya, juzuu moja, washiriki walikuwa watano na aliyechukua nafasi ya mwanzo ni Aflah Salum Hemed, ametoka kwenye madrasa inaitwa Jabir, Imam Jabir bin Zaidi Mwera Kikokani, amepata maksi 97. Takbir! Huyo ni mtu wa kwanza. Aliyechukua nafasi ya pili ni Lailat Yusuf, ametoka madrasat Abu Ubaida iliyopo Fuoni, amepata maksi 94.5. Takbir! Inshallah. Watakapokuja kuchukua zawadi wanafunzi wa kike watakuwa hawatoi mikono kuwapa viongozi. Wanafunzi wa kiume watatoa mikono, na bila shaka mafunzo mmepewa ya kusema shukran au ahsant. Usipokee zawadi bila kutoa shukrani au kusema ahsant. Hii ni katika tamaduni zetu na katika mambo ambayo yanazidi kutupamba. Naam, nafasi ya tatu imechukuliwa na mwanafunzi Abdallah Yasir Salum, ametoka katika madrasa Imam Rabi' iliyopo Pongwe, amepata maksi 94. Takbir! Unapokuja kuchukua zawadi itazame kamera, umeambiwa, ili upate kupigwa picha na zawadi yako insha Allah. Mambo mazuri kama hayo, alafu usipigwe picha. Naam, mtu wa nne ni Awena Sinan Masud, anatoka madrasa Tulemki iliyopo mjini na amepata maksi 78. Takbir! Haya, huyu mwanafunzi wetu baada ya hii zawadi iliyopewa na kamati au na jumuiya, vile vile na mzazi wake kamzawadia zawadi, ndiyo hiyo anakabidhiwa. Kwa hiyo alhamdulillah, ni vizuri wazazi tukawapa vijana wetu zawadi wanapofanya mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo kijana wetu kapata zawadi kutoka mzazi wake. Naam, tunaendelea. Mtu wa tano ni Zahran Said Ishaq, Ametoka Madrasatu Furqan iliyoko mjini, amepata maksi 72.5. Takbir. Hao ni wanafunzi walioshiriki juzuu moja. Sasa tunaingia kwenye ushiriki wa juzuu tatu. Katika juzuu tatu, mwanafunzi aliyechukua nafasi ya mwanzo ni Ilham Muhammad Isa kutoka Madrasatu Abu Ubaida iliyoko Fuoni, amepata maksi 97. Takbir. Takbir. Inaonyesha kama mnasinzia kidogo, muamke. Haya, mtu wa pili ni Suwaiba Msoma. Haya, Suwaiba Mshenga ametoka Madrasatu Imam Rabi' iliyopo Pongwe, amepata maksi 94. Mtu wa tatu ni Zulfa Muhammad Abdallah, ametoka Madrasatu Nahdha iliyoko Mwera Kiongoni, amepata maksi 91. Takbir. Mtu wa nne ni mwanafunzi Ruqayya Khamis Saleh Khamis Salim, ametoka Madrasatu Firdaus iliyopo Kijichi Misufini, maksi alizopata ni 85. Takbir. Na mtu wa tano ni Ayub Ali Juma, ametoka Madrasatu Al-Amin Magogoni, amepata maksi 80. Takbir. Hao ni wanafunzi wa juzuu tatu. Tukitoka hapo tunaingia juzuu tano. Mtu wa kwanza katika juzuu tano ni Uthman Ali Khamis, ametoka Madrasatu Imam Jabir bin Zaidi iliyoko Mwera Kikokani, amepata maksi 92.5. Takbir. Mtu wa pili ni Sud Nasr Suleiman, ametoka Madrasatu Al-Jalil iliyoko Mbuzini, amepata maksi 89. Takbir. Mtu wa tatu ni Hashim Muhammad Umar, ametoka Madrasatu Furqan iliyopo Chukwani, amepata maksi 84. Takbir. Mtu wa nne ni Ahlam Ali Muhammad, ametoka Madrasatu Abu Ubaida iliyopo Fuoni, amepata maksi 83.5. Takbir. Na mtu wa tano ni Wadha Saidi Mbaruk, ametoka Madrasatu Tawfiq iliyopo Mwera kidogo basi, amepata maksi 80.5. Takbir. Haya, tunatoka katika juzuu tano tunakwenda kwenye juzuu 10. Juzuu 10. Mtu wa kwanza katika juzuu 10 ni Hashim Rashid Mbaruk, huyo amepata katoka Madrasatur Rahman iliyopo Kijichi Maskan, amepata maksi 91.5. Takbir. Mtu wa pili ni Salum Rashid Nasr, ametoka Madrasatu Nahdha iliyopo Mwera Kiongoni, amepata maksi 85.5. Takbir. Mtu wa tatu ni Aisha Shafi Umar, ametoka Madrasatu Ar-Rahman iliyopo Kijichi Maskan, amepata 84.5. Takbir. Mtu wa nne ni Aisha Mwalimu Juma, Ametoka Madrasatu Insaf iliyopo Fuoni, amepata maksi 81.0. Takbir. Na mtu wa tano ni Hanifa Omar Idi, ametoka Madrasatu An-Nahdha iliyopo Mwera Kiongoni. Huyu ni mtu wa tano. Takbir. Tukitoka juzuu 10 tunaingia juzuu 15. Juzuu 15, mtu wa kwanza ni Shuwaibatu Bakari Hamad, katoka Madrasatu Rahman iliyopo Kijichi Maskan, amepata maksi 91.5. Takbir. Mtu wa pili ni Imran Rashid Mansur, ametoka Madrasatu An-Nahdha iliyopo Mwera Kiongoni, amepata maksi 87.5. Takbir. Mtu wa tatu na wanne hawa wametoka sawa, maksi zao ziko sawa sawa. Mmoja wapo ni Sauda Ismail Ali, ametoka Madrasatu Abu Ubaida iliyopo Mahonda, na mwenzake ni Mufida Musa Abdallah, ametoka Madrasatu Rahman iliyopo Kijichi Maskan. Ikiwezekana zawadi zao ziwe sawa sawa hawa. Takbir. Hao ni washiriki wa juzuu 15. Tunaingia juzuu 20. Mtu wa kwanza katika juzuu 20 ni Juma Uthman Hamad, ametoka Mahadi Istiqama Tunguu, amepata maksi 90.5. Takbir. Mtu wa pili ni Ali Nasr Haji, ametoka Madrasatu Imamu Salimi iliyopo Mwakaje, amepata maksi 83.0. Takbir. Na mtu wa tatu ni Rayyan Msemwaye Idi, ametoka Madrasatu Rahman iliyopo Kijichi Maskan, amepata maksi 79.5. Takbir. Hao ni wanafunzi wa juzuu 20 na tunaelekea juzuu 30. Juzuu 30 ilikuwa na washiriki wanne. Mtu wa kwanza ni Ibrahim Mzee Faki, ametoka Madrasatu Al-Amini Magogoni, amepata maksi 99. Takbir! Takbir! Mtu wa pili ni Juma Ali Uthman, ametoka Mahad Istiqama Tunguu, amepata maksi 95. Takbir! Mtu wa tatu ni Nasor Said Nasor, ametoka Mahad Istiqama Tunguu, amepata maksi 92. Takbir! Na mtu wa nne ni Siti Saif Umar, ametoka Madrasatu Rahman iliyopo Kijichi Maskan, yeye ametokea mtu wa nne. Takbir! Haya, sasa wanafuata wale watu wa tashjii' tahqiq. Tashjii' maanake unashajiisha, tahqiq unahakikisha. Ndio maana akasema bale kamba kakosea, akasema iliyoko Chukwani katika maswala 10 amekosa suala moja. Takbir! Na mtu wa pili ni Atqa Azan Khatib, vile vile kutoka Madrasatu Firdaus, ambayo yeye katika maswala 10 kakosa mawili. Takbir!
Inshallah wametushajiisha vijana hawa, mashaallah. Mwenyezi Mungu ajaze kila la khair. Haya bwana MC, endelea na shughuli.
قلبي مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتاتي، من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا. في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتاتي، من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا.